Kwetu pamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Kwa majina naitwa Esther Nkya, ni muuguzi mfawizi katika zahanati hii ya Makuburi. Huduma tunazotoa hapa, tuna huduma ya baba, mama na mtoto, tunayo huduma kwa vijana, tunayo huduma ya kifua kikuu, tunayo huduma kwa wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunashirikiana na serikali za mtaa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa mfano, huduma hii kwa wajawazito, tunawapa taarifa, wanatusaidia kuhamasisha wananchi swala la kuja na wenza kliniki, wababa waje na wake zao kliniki, ili tunapokuwa na changamoto baba naye aweze kuziona, waweze kusaidiana. Mama anapoambiwa akafanye vipimo, wababa pia waone umuhimu wa vipimo kwa mama mjamzito.
Mimi naitwa Maimuna Bakari Kimweri, ni mkazi wa hapa hapa Mabibo Makuburi. Nashukuru sana, nimekuja na mtoto ameungua na moto, lakini sasa hivi nashukuru nimepata matibabu. Mtoto ameoshwa vizuri na amepewa dawa na sasa hivi niko tayari kuondoka, yaani anaendelea vizuri.
Kwa jina naitwa Maria Boniface. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na kifua na mafua. Kwa hiyo nimekuja hapa kumpima kama ana malaria au hana malaria. Hapa sasa hivi nishaenda kupima vipimo, kwa hiyo nasubiria majibu.
Kwamba nimekuja sijatoa hela na dawa hii hapa nimepewa bure, kwani ningeenda hospitali zile za pesa ningelipia pesa. Ila pia ninashukuru sana.
Watoto chini ya miaka 5 najua ni bure. Kwa hiyo ndio maana nikijaga hapa huwa silipii chochote.
Wazazi wenzangu, binadamu wenzangu wote, wanawake kwa wanaume, wasidharau hospitali za serikali, kwani zinatibia vizuri.
Dawa zipo, na dawa ambayo ukikosa MSD tuna utaratibu wa kujaza fomu kwa ajili ya kuchukua dawa kwa wazabuni, ile dawa ambayo haipo MSD. Kwa hiyo dawa ambazo tumekosa ndani ya siku 10 tukijaza fomu tunapata. Zahanati yetu ya Makuburi, kwa watoto chini ya miaka 5, kwa mama wajawazito na wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, huduma ni bure. Wanaokuja na zile bima zao za CHF pamoja na NHIF pia wanahudumiwa na bima zao. Ushauri kwa sasa hivi tunashauriwa kila mwananchi awe na bima.
Nilipoanza kuumwa tangu jana usiku, leo nilikuwa sina hela. Sasa nikasema kwa sababu bima yangu hapa nishalipia, ngoja nitoke nayo. Huo ndio urahisi uliopo sasa hivi. Na unaweza ukapata, kwa mfano kama mtoto vile alitibiwa juzi, ilikuwa ni ghafla, nikaenda nikalipia 50,400, wakamfanyia kile kipimo cha 500,000 cha RM, ambapo hela nilikuwa sina. Na ukiomba mchango kwa marafiki wanakuambia hali ngumu. Kwa hiyo bima inasaidia sana.
Naitwa Salma Nasoro, ni afisa mwandikishaji wa bima ya CHF. Tunasema CHF iliyoboreshwa. Imekuja bima hii kwa ajili ya watu wa hali ya chini, ni ambayo lengo la serikali kila mwananchi Mtanzania anatakiwa awe na bima ya afya ambayo inatolewa katika hospitali zote za serikali. Kama uko peke yako, mtu mmoja shilingi 40,000. Kama uko familia ya watu sita, 150,000. Utakuja hapa utasajiliwa na utapewa kitambulisho chako kwa muda ambao utakuja kusajiliwa kwa siku hiyo, kwa kesho yake unaweza tayari kwa kupata huduma ya afya.
Kwa wale ambao wenye msamaha kwa watoto, maana tunasema kuna watoto na kuna wazee. Sasa kwa wale wazee wanakuwa na kadi kwamba inaonyesha kwamba wamesajiliwa katika serikali ya mtaa, wana kadi zao za kuonyesha kwamba ni wazee, kwamba atakuja na kadi kwa sababu imetoka kwa serikali ya mtaa and then tutamsajili. Na pati nyingine kwa pili ni watoto. Watoto ni wanakuja na kadi za kliniki, ni under 5 means kwa miaka 5 kushuka chini wanakuwa na kadi ya kliniki. Kwa tutaratibiwa kutokana na zile kadi zao. Na kwa upande wa tatu wa swala la bima, wao moja kwa moja wanakuja na bima zao, kwa sababu sasa hivi mfumo umebadilika, tunawafanyia verification. Akija na kadi yake ya bima, tutamfanyia verification kadi kama inakuwa inatumika au haitumiki. Maana zingine zinakuwa zinatumika au zingine inakuwa haitumiki kwa sababu muda wake unakuwa umeisha.
Tunatibiwa tukifika tu na vile vitambulisho vyetu, huwa wakivisoma tu, hatuna vikwazo vyovyote. Kwa kweli tunatoa shukurani. Hatuambii kama toeni pesa nini, vile vile tu akivisoma ili wanajua hivi vitambulisho. Kwa kweli kina mama wamepata msamaha, Hawapingi kusema hivi hatuvijui hata. Tunapita moja kwa moja. Kwa hiyo ni hivyo. Hamna upinganizi kusema nyinyi kina mama mbona tuelewelewe, hamna. Kwa kweli tunatoa shukurani. Dawa tunapata kama kawaida. Dawa tunapata. Daktari tu akisema mpeni mama dawa fulani, huyu tunapata.
www.serikalizamitaa.co.tz.
Sisi ni Tanzania mpya.